Binti huyu wa Kitanzania Coreen Swai ni mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye amebuni fimbo inayoweza kuwasaidia walemavu wasioona. Kiasi ni fimbo ya KIPEKEE. Si fimbo ambayo wengi wamezoea kuwaona walemavu wengi wakiitumia. Hii ni smart stick kama yeye anavyoita. Ni fimbo inayotumia umeme na ina uwezo wa kuhisi vikwazo vilivyo mbele yao wanapotembea, lakini pia kutambua mchana na usiku.
Na hii inaitwa baza. Hii baza inatoa sauti, ndio itakaomsaidia sasa huyu mtu kuweza kusikia kwamba ikiwa ni obstacle itatoa sauti ambayo itaashiria kwamba ni obstacle. Ikiwa ni maji itatoa sauti ambayo inaashiria ni maji.
Coreen ameitengeneza mwenyewe fimbo hii kama unavyoona, akiwa anaunganisha nyaya ili kuwezesha fimbo hiyo kutoa sauti mbalimbali. Lakini ni nini hasa kilimsukuma Coreen kutengeneza fimbo ya aina hii?
Hili wazo lilikuja baada ya kuwafikiria watu wenzetu wasio wenye tatizo la kutokuona wanapopata shida huko mtaani, ya kwamba ili kusudi aweze kutoka point moja kwenda nyingine ni lazima atumie ile fimbo, na ile fimbo ni mpaka awe anapiga piga. Sasa katika kutafakari nikasema, kwani siwezi nikafanya kitu ambacho kinaweza kuwa msaada kwa hawa watu?
Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania ilisema walemavu wa macho nchini humo hadi mwaka 2008 walifikia milioni 1.2, lakini wengi hawana fimbo maalumu ya kuwaongoza wanapotembea. Coreen anasema labda anahitaji kuungwa mkono ili kukamilisha azma yake ya kuwasaidia walemavu wengi.